Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, pilika pilika yangu hapa ilikuwa naangalia samaki ambao ni halal ni haramu, kwa sababu nilisikia mashekhe wanasema kuna samaki za halal na haramu, na kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea, inasema kila kitu naishi kwa maji ambao naita samaki ni halal, hata kama imekufa kwa maji ni halal kukula. Kama kitu nitasema hapo itakuudhi, naomba msamaha. Kama swali nitauliza hapo na itakuudhi, naomba msamaha. Lakini kama itakufurahisha, alhamdulillah. Lete tuendelee. Hapo nimekuelezea samaki mbili. Naona kuna shark fish, alafu kuna whale fish, alafu kuna whale fish pia na dolphin fish. Haya samaki aina tatu nimeweka hapa. Kwa masomo ya Islamu, kwa dalili ya Uislamu. Nikisema dalili, nasema Quran na hadithi. Au nasema kisheria Kiislamu, nasema Quran, hadithi, kias na Ijumaa. Hizo ndio vitabu za sheria za Kiislamu. Au nikisema kwa sheria ya Kiislamu, nasema maoni ya mashek, maoni ya wasahaba, maoni ya tabi, tabi, tabiin, na pia maoni ya wafuasi wa Islamu. Which one is correct? Hizi samaki tatu iko hapa, nyangumi, shark na dolphin, ni halal au ni haram? Wolfish ni halal au ni haram? Shark ni halal au ni haram? Dolphin ni haram au ni halal? Kulingana na hadithi ya Mtume inasema samaki zote ni halal, au samaki inaishi kwa maji zote ni halal. Je, samaki ni haram? Na ni kitu gani inameka ikuwe haram? Na dalili gani inaonyesha ni haram? Tafadhali Muislamu popole pale uko, this fish you see here is halal or haram according na Islam teaching, according to Islam teaching, according to Muslim scholars, according to Muslim sheikh, according to Muslim imam, according to Hadith and Quran, according to Sahaba, according to Tabi, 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 Tabiin, according na Quran, Hadithi, Kias na Juma. This fish is halal or haram? Only that simple question.